Are we ready, Juma? All right, as always, welcome to Anika Community Hub again for the finest program, Tambua Haki. Of course, hosted by your favorite MC 001, MC Songora, Sema na MC Songora, out at Anika Community Band, Anika Band, some noise for Anika Band. Sisi ni mchango Tambua Haki, Tambua Haki, mapenzi, vijana, nini inasumbua? Ni mazungumzo tunaendelea nayo leo kusonga mbele. Anika Band. Twende.
Sana kama wanagenzi wahusika katika Andika Community Hub, bila shaka kwa hisani ya shirika la Manyatta Youth Activities, shirika ambalo linaangazia vijana kuwalea katika masuala ya uongozi, masuala ya kuweka amani, kujenga amani na vijana katika jamii, bila shaka masuala ya kutayarisha chakula na kulinda mazingira katika hali iliyo mbaya. Kwa hivyo leo tuna furaha sana kama wana Andika Community Hub, tuna furaha kama wana Manyatta Youth, tuna furaha sana sana kwa sababu leo bila shaka ni siku ambayo tunaenda kusherehekea. Bila shaka kwa ndugu yetu ambaye ametujenga katika hali moja au nyingine, ametujenga sana, hatuna budi leo basi kusema kwamba unasherehekea naye pamoja na wewe. Basi mtazamaji, unaona raha sana, tunaimba kusema kwamba our finest cameraman Juma. Happy birthday, Juma Mohammed. Happy birthday, Mohammed. And we do our best to us. Our best to us. All right. Happy birthday, Juma Boy.
Kama mbeba simu.
All right, so, all right. So now, I'm gonna call Chiku Masika, Chiku Masika, to come assist this gentleman today. We are happy for you too, Mohamed Maboe. And I know your age is not equal to your height, but we must celebrate. Vijana wa Mohamed Maboe. He has been doing amazing work for Manyatta Entertainment CEO as a Content Evaluation Officer, as a Smart Officer. Na kando na hapo, jamaa amekuwa nyuma ya kamera. He's been doing amazing, working for Songoliz TV, working for New Community Media, working for Manyatta Entertainment CEO, documenting, but he's always behind the camera. Kwenye picha hii leo tumempata by surprise. Sema leo lazima aongee. Leo lazima akae. All right, guys, you have an amazing brother in the band. Of course, we are still going. The band is still going. All right.
All right, thank you so much. All right. Thank you so much. Juma Mohammed Makoye. Before I pass the cake, one more round of appreciation. Yes, go grab a microphone, grab a microphone. I'm gonna say a very short, tell us ulikutana Juma lini kwa mara ya kwanza? And what can you say about Juma? Unasema hivi mchana, Juma Mohammed Makoye, the finest videographer, the one and only. Welcome to Masa Manyatta Youth Entertainment Studio, the man behind the Community Hub is always everywhere. Saidi, tunaanza na wewe. How do you know Juma?
Okay, mimi Juma nimemjua muda mrefu sana na siwezi sema ni lini ama sikumbuki ni lini, lakini ni muda mrefu sana tangu nijuane na Juma Mohamed Makoe, na ni rafiki yangu wa karibu sana, hata tunaitana partner. Partner? Yeah. Huyo ndo partner wangu, na hapa Manyatta naona ana msaada mkubwa kwangu kwa sababu bila yeye mimi si mimi na bila mimi si yeye, so tunashirikiana kwa hali kubwa sana. So nitasema nashukuru kwa siku ya leo yeye kuongeza umri, na namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpatia umri mrefu, azidi kumjalia kila la heri mbeleni, na Mungu amwepushe kila la shari.
Asante sana. Pigeni makofi, pigeni makofi. Masika, unamjua Juma vipi? Ni mpenzi, mchumba? Sema.
Okay, mi namjua Juma kama rafiki.
Ameachwa nyuma.
Japokuwa kuna mtu huko anatashwishi sana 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 sana, kwa sababu akiona huyu kijana yani wajua hapa mambo ya shari.
Ni mchana kwa kimo.
Ni jioni yaja.
Tunayo hatuna?
How do you know Juma? How can you say about Juma during this special day?
Okay, Juma ni beshte yangu sana kiasi cha kuwa tutaniana namwita mume wangu, muda mwingine namwita mume wa Mkisii. Ona, yaani nimemzoea mazee, huyu ni kama baba.
All right, tupige makofi tafadhali. Tuendelee, tuendelee. Songea karibu, songea karibu. We want to know how do you know Juma when you first meet him? What can you say about him?
Okay, Juma, I knew him, I think it's around, I knew him in 2017. Yeah, we had a training at Swahilipot. So that's when I met him for the first time, and he's been that good guy. But later on, 2 years back, I met him once again. He's that good, funny, and good to the community, good to everyone, and man of service. So I just congratulate you and wish you more years ahead. And may you meet your great, great, great grandchildren. And may God be with you. May your life prosper.
Hallelujah. Thank you, thank you. Oh, faster, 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 faster. We want to eat this beautiful cake.
Yeah, mimi Juma nilijua tangu nikiwa utotoni, nikiwa primary school ndo tulifahamiana kama na Juma, but nilipomaliza tukajuana vizuri. Hadi leo namfahamu kama grandpa. Mimi nakutakia maisha mema grandpa. Hii keki isiyo ya mwisho, tuendelee na kukata hadi uzeeke grandpa, tuone wajukuu grandpa. Jina grandpa litimie. Yeah.
Thank you, thank you. Tuendelee cha usiku. How do you know Juma when you meet him? What can you say about him?
Hello. So Juma is a colleague and the most cooperative colleague you can say I've worked with so far. He's committed and always willing, always ready to jump in and help whenever one or an employee is stuck. So congratulations, happy birthday. Alafu umezeeka oa sasa.
Hamu ya mnoti. Kunao hatuna. Aha, ka very.
Kaveni. Yeah, that's me. Okay, mimi Juma sijamjua for long. Nimemjua I think it's early January ama March. Yeah, huu mwaka tu ndio tumejuana naye. But for the shortest period nimemjua, he's been an humble man, down to earth. Mtu yani so far, yani hii short period tu amekuwa tu mtu mzuri. Juma, I wish you a happy birthday, may you live to blow a million candles. Wewe watu.
Alright, Popo ulimjua jamani nini? Unasema nini kumuhusu? Na leo unamtakiaje?
Mimi nilimjua J kitambo, yaani sikumbuki lini, lakini najua kitambo. Na nilimjua kama rafiki, Jeff ni mtu mzuri. Siwezi sema kuwa huwa hana makosa, anao, lakini leo sio yake ya kuvaa. Happy birthday. Allah kweli inshallah.
Siki, umebeba sahani tayari tayari.
Kwanza mimi nikiona keki huwa nasikia kama sijui vipi. Mimi nataka tu keki katwe basi bye.
Ama bakunda vile.
Simtaki huyu kidevu. Huyu kidevu mimi mwanza kumuona ni mwanza kumuona hizo siku za nyuma nyuma, na ndugu yake yuko tumtailo man. Sasa najua ni mtu yuko firm sana. Alafu na ndugu yake mwingine akakirege. Lakini kufanya kazi naye kwa sasa hivi huu ni mwaka wa tatu toka nijue kidevu na nashukuru tumecooperate vizuri. Kuna kazi amenisaidia kwa sijui, nashukuru. Yaani yuko poa. Kwangu mimi nakutakia kila la heri. Nafurahi kai. Yaani mimi hey, mimi ni yule wa kwanza. Yaani mpaka kwa sasa nakwambia, oh baba, hizo ndevu hizo mbaya. Nataka angalau mtu akishane baba. Yaani watisha. Oh, kamilike.
Alright. Hamu ya mnoti.
Nani? Oh, Mwanasha, njoo Mwanasha.
Tulieni
Mwanasha.
hapa. Sogea hapa dada. Aha, kuja bana.
Mimi namjua Kidevu hapa hapa. Happy birthday na mtakiwa maisha marefu.
Asante.
Eh,
Lea, lea.
Haya, mimi Kidevu ni mwaka wangu wa tatu kumjua na ni best friend, yani rafiki yule wa mitani mitani hivyo, yani tumezoeana naye mbaya mbovu. Katika kazi tuko kazi, katika utani ni utani, na yuko tu sawa, yani yuko tu sawa, mapicha tu ananipiga mapicha. Haya, hata.
Safi sana.
Sawa. Grandpa chukua tano. Kidevu huyu nimemjua siku nyingi sana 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 katika upande wa kazi, na pia vile vile ni jamaa mmoja mzuri sana katika masuala ya utendaji kazi, hasa katika kazi za jamii, na kitu ambacho tutasema hivi sasa anakifanya zaidi, tunasema ame upgrade ile talanta yake ya upigaji picha na kuweza kuchukua vitu. Sasa hivi naona Kidevu atakuwa anafika international kwa sababu ya kazi zake zinazofanya, anafanya kazi nzuri sana. Na pia vile vile najua kuna siku niliweza kumjua zaidi tulipokuwa kule mitaani, kwa sababu niliweza kupata kwa kidemu changu huko huko pia, kumbe yeye yapata tena akampata huko, lakini nilipojua ni yeye nikaona wacha mwachie kijana asije akafa.
Alikunyang'anya.
Nilimwachia maana nilimwangalia nikamhurumia. Kama sasa kipiga kung fu nitamuua bure. Wacha muangalie grandpa.
Shoga.
Wacha nimwangalie tu. Lakini nikija kamtishia nikamwambia siku moja, chunga na mimi kijana, nitakuumiza. Lakini leo tuko hapa, leo tunasherehekea happy birthday my brother. Nakutakia maisha marefu na maisha mengi, lakini bado nasisitiza kijana, oa. Oa kijana, na mke ushapata, iliyobaki wale ambao mko hapo mnamvizia, ashapata mke na achaneni naye, hata akiwaambia anawataka jueni ni urongo, manake ana mke wake ambaye anampenda sana, bado kumuoa. Na tumeamua sisi kama Anika Hub, kama ni bandi tutakuletea, na tunangoja siku yako tu tuje tusherehekee. Happy birthday my brother. Na pia vile vile tunawashtaki wale ambao hawajaalikwa na wanapiga picha keki.
Kijana. Okay.
Yeah.
Mimi kusema kweli Kidevu labda ndo mara nijua mimi nilikuwa sijui, lakini tuseme nadhani ni ile kuonana, tumeonana sana, lakini hatujakuwa hiyo karibu sana, lakini by the time tumekuja huku sasa namchukulia kama ndugu yangu. Sasa kwa mimi naweza sema kazi yake ni safi kulingana na zile siku tumefanya naye kazi hapa Anika, na nashukuru sana na nakuombea Mungu na kila la heri, uepushe na kila la shari na ongezee miaka mingi, insha Allah uone wajukuu wa wajukuu wako.
All right. Pigeni makofi tafadhali. Thank you, thank you, thank you. Now, we want to have this beautiful meal, but before this beautiful meal, to our boy, one and only Kidevu, Ndevu Ndevu, wenyewe wanamuita Madevu, majina mengi amepewa. Just from Manyatta Entertainment Fraternity, from the board of management staff, team town volunteers, everyone, just kila mtu opportunity to wish you a happy, happy birthday. May you live long to celebrate more unlimited days like today. Mungu akujalie angalau uwe mrefu pia vile vile. But one thing I want to say about Juma, Juma is super dedicated. He's one person that takes responsibility. Anachukua supervision mwenyewe, anasupervise mwenyewe, anafanya shughuli bila kusukumwa, bila kuambiwa. And I can attribute this space we have today. We are people that we think talk a lot of Juma. Juma is more than a brother. Like a brother, kutoka mbali sana. Juma ni mtu ambaye kama kuna ile swala la experience ya kuzunguka na Kuanzia kushika kamera imekuwa matatizo mpaka sasa amekuwa gwiji, mpaka mimi mwenyewe ananifundisha siku hizi. Napiga picha mpaka naangalia na shangaa yake kwa anaifi kule. Kwa documentary ametoa clip ile, nikiangalia nasema ah, huyu si Juma mwingine ama ni maruhani anafanya kazi. Bila shaka ni yeye amependa kazi yake, ana usemi. Yaani Mungu tu amweke zaidi kwa sababu it's a family and I love the way Juma is interacting with everyone. Partners, wasanii, watu wakubwa, wadogo, wembamba, wenene, Juma yuko ndani. Juma ndo mmoja ndio kwenda kule mashinani kufanya activity kule mashinani, yeye ndo wa kwanza ameshika shughuli na mkono akisongeza. Yaani anakwambia na huko yeye anafanya, sio anafanya anafanya anakwambia na yeye amekaa pembeni. Yeye ndo wa kwanza anafanya. Kwa hivyo ni mtu wa team spirit, anafanya kazi na timu vizuri sana. Najua kila mtu anampenda hapa, kila mtu anafurahi surprise ya leo.
Sana wanampenda.
So we tell you happy birthday bro, keep on. Usiwe mgema ukatia pombe maji, alafu baadaye ikawa balaa kwamba Juma bana kumbe ni mbea na sisi.
Maji.
Kwamba mtego kishakula kwa so keep on moving. Safari ndefu, you want the best for what today is bigger and bigger than today, siku nyingi zaidi. We bless you and now officially anaweza kukata keki. Akate keki asikate.
Hapa.
Akate asikate. Akate asikate.
Hata kile kitu kule.
Wacha tuingie kwenye muziki sasa.
DJ tafadhali tuwekee muziki.
Watapiga tu, watapiga tu, watapiga tu. And now we want Juma to invite this.
DJ tupe ngoma.
Yes.
Kila makeki ni zako, weka mtu na karo kutanga ukikata kata kata
Hey, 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 tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Juma is asking, you know, one thing about Juma, Juma embraces and loves gender equality. So now he's only asking me what are the ladies. So wanaume kaeni pembeni. Look, Juma is a ladies guy. Juma is a ladies guy. Yes, he is a ladies guy. So the one sandwich. So the ladies, please, ladies, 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 come, come, come.
Ni birthday, ni party ni yako, na maiki tunakata juu yako, kila makeki ni zako, weka mtu na karo kutanga ukikata kata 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 usiogope, leo tunapata watu ogope kata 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 usiogope, leo tunapata watu ogope. Kayetu gani kikikata apata pasi kuwe mata na maji kwenye masta kila msupa eti langi kwenye pasta kere kame manege sherehe manje yone puliza kando shika kiti ni jina
All right, thank you, thank you, thank you, thank you. Juma, wakati wa kula keki. Tunasema thank you so much, asante sana our viewers, sisi Tambua Haki, hosted here at Anika Community Hub. Hosted at Anika Community Hub ndio mwanzo. Kama unatuona unatizama basi pale, nakwambia jamani, tunakula keki ya Juma Mohamed Kirefu, the man behind the cameras, na kuona video kalikali, picha kalikali kutoka Anika Community Hub.
This is the guy. If you have a wedding, you have a celebration, go to eating, name it. You have a best photographer, videographer here at Amina Community Hub. We love to Muhammad Mwaboye. Kwa niaba ya Tambua Haki, Amina Community Hub, Manyatta Youth Entertainment, your fraternity, our development partners, our friends, our well-wishers, we say happy birthday to
Yes.
Le grand
Lazima
Oscar